Wana ni urithi. Sonship is an inheritance. Tazama ni pendo la namna gani alitupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni pendo hilo, ni urithi. Inasema ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa hakumtambua yeye. Aya, mstari wa pili, wapenzi, sasa sio kesho, sio Yesu akirudi, sasa hivi tu wana wa Mungu, sasa hivi tu wana wa Mungu. That's very big. Naomba sasa nikuelezee kitu hapa. Anachokitafuta shetani kwetu ni kitu gani? Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Bwana Yesu ametoka kubatizwa pale Yordan. Baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwamba akiwa anaomba, najua Mathayo haijasema, lakini nafikiri Luka ndo amesema ya kwamba alipokuwa akipanda kutoka majini akiwa anaomba, Roho akaja kwa mfumo wa ua, dove, alafu alipokuja akakaa kwenye bega lake. Biblia inasema kwamba sauti ikasikika wapi? Mbinguni, ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Msikie kwa makini hapo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Hapo tunaona the declaration of Almighty God, tangazo la Baba wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, lasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, my beloved son, msikilizeni yeye. Baada ya hilo tangazo, Roho Mtakatifu akamchukua Bwana Yesu akampeleka nyikani kwenye mfungo. Hiyo ni Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza. Alipomaliza mfungo, jaribio la kwanza ambalo shetani alifanya ni kutafuta kuhakikisha kwamba alivyo ile sauti ilipokuja sema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, hivi anajifahamu? Hivi ana uhakika kwamba ni mwana wa Mungu? Kwa sababu shetani anajua wana wanaweza kubadilisha mawe kuwa mkate. Anajua wana wanaweza kushusha mkate kutokea mbinguni. Anajua wana wanaweza kuruka juu kabisa na wakadakwa na malaika. Anajua. Kwani nyinyi hamrushagi watoto juu? Sio kama mnarusha. Unamrusha juu kwa makusudi alafu unamdaka. Anajua wana wana hiyo haki kabisa. Yaani hata mtoto mwenyewe akipanda kwenye stuli ni yeye amejipandisha mwenyewe. Wako wanafanyaje? Unakimbia mbio kwenda kumdaka asianguke. Anajua shetani. Yaani mambo yote usifikiri ya kwamba Yesu alikuwa hawezi kuyafanya. Alikuwa anaweza kuyafanya, ila hakutaka kuyafanya kwa maagizo ya shetani. Shetani anataka kujua, anataka kujihakikishia huyu jamaa ile siku anasemewa hapa tayari ameshachukua siku 40 amefunga. Je, anakumbuka ya kwamba baba yake alimuita mwanangu? Hivi anakumbuka hiyo kitu? Hivi anakumbuka kweli? Kwa alikuja kutest kujua kwamba anakumbuka au amesahau. Na kama angelikuwa amesahau angemchukua. Umeona sasa? Majaribio makubwa ya shetani kwenye maisha yetu sisi ni kwenye wana. Wana, hakuna kingine. Ndio maana anajaribu kuwasisitiza mara nyingi sana. Naona ukiangalia nyaraka za Paulo, msisitizo wake mkuu ni wana. Wajue ni wana. Wapenzi sasa hivi unaona Yohana anasema sisi ni wana wa Mungu. Unaona Yohana pia anasema hivi, watoto wadogo matokana na Mungu. Nyie ni wana wa Mungu. Nanyi mmekwisha kuwashinda. Unaona hiyo kitu? Very foundational. Mmekwisha kuwashinda. Ni jambo la kimsingi kabisa. Ukishajua ni mwana, sio kwamba utashinda, umekwisha kushinda. Umeshindaje? Alisema Yesu, ninakwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Mimi nimeshalipa gharama ili nyie muwe wana. Umeona sasa? Natembelea kwa sacrifice ya Bwana Yesu. Atakapokuja shetani kutest, hata test uchungaji wako. Hana biashara na uchungaji wa mtu shetani. Hana biashara na uinjilisti. Ndio maana wainjilisti wengi wanaishi maisha magumu. Wachungaji wengi wanaishi maisha magumu. Hatesti uchungaji wala hatesti kola. Anakuja kutesti wana. Unajua wewe ni mwana? Kwa sababu ukishajua wewe ni mwana, utaishi maisha ya starehe duniani. Mtumwa ni mgeni kwenye mambo ya hiyo nyumba. Kwa mfano ukimleta mfanyakazi, unajua mtoto mdogo ana mandate mpaka ya kuingia kwenye chumba cha babake, labda mpaka akue kwa namna fulani. Lakini mfanyakazi hata kama mpende kiasi gani, kuna uhuru aga hana. Hana. Hata kama mwambie uwe huru kabisa, hawezi kuwa huru kwa sababu yeye ni mtumwa. Ila mwana hanaga shida. Unajua mfanyakazi hawezi kuwa na ile imani, hata kama ukinunua matunda ukayaweka, anaogopa kula. Ila watoto ukiwa mlangoni wanaanza kukagua bahasha ina nini, kwa sababu wao ni wana, wana haki ya jumla na vile vitu baba yake amevibeba.
Important. Haya, kwa hiyo maanake shetani anajua ukishajua ni mwana utachukua vya baba yako tena kirahisi kabisa, utavichukua, utatembea navyo kirahisi kabisa.